Kwenye hii shule kuna tabia mbaya sana zinaendelea. Yaani watoto wa kike wao kwa wao ni kama vile wanataka kuzagamuana. Huu sijui ni mchezo wa wapi wa watoto wameuanza. Sasa haka kabinti kanaitwa Kachina, yani Chinasa. Sasa kalivyowaona kakaona, he, hawa vipi tena? Mbona hivi? Wanafanya nini? Kakaanza kuwasogelea, umbea utakuja kukuponza wewe. Kalivyofika hapa kakawakulupua, he he he. Kwani ni nini mnafanya? Yaani wazazi wenu wamewaleta hapa VETA wakiamini mnakuja kujifunza ufundi, kumbe nyie mna ufundi wenu mnakuja kuoneshana hapa, si ndio? Kwa mlikuwa mnaoneshana nini? Wewe inakuhusu nini? Sasa sikiliza, mnaniambia mimi inanihusu nini? Ngoja niende nikawashtaki kwa mkuu wa shule, alafu ndo mtajua inanihusu nini. Binti akageuka, anaondoka aende akawashtaki kama alivyowaelekeza. Wakamvuta wakaanza kumpiga. Mmoja akaenda akachukua mti hapa, kama vipi tumpasue tu asije akaenda kutuchoma. Kumpiga mti, akampiga mti vibaya, akawa amempiga mti kwenye kisogo, yani ubongo wa nyuma uko umechezea gongo la mti. Kilichotokea, binti alianguka chini pale pale, hakuweza hata kuomba maji. Wakaanza kushauriana, tumemuua. Wote wakapata hofu, wakawa na wasiwasi kweli na hawajui wafanye kitu gani. Ikabidi waone namna gani wanaweza wakajiescape kutoka kwenye huu msala. Wakachimba chimba hapa kama vipi, wakawa wameufikia huu mwili. Hilo likawa limepita. Sasa wale mabinti wawili walioshirikiana kufanya lile tukio, kila mmoja akarudi nyumbani, alafu kimya kama hakuna kitu kilichotokea. Mmoja kati yao yuko nyumbani kwao, anashangaa yule walomzika kule, huyu hapa kaja akiwa anamwagika damu, maana walivyompiga na lile dude damu zilimwagika. Binti akaona toba, hiki ni nini? Akaanza kupata heka heka kweli. Mama mwambie arudi nyuma, mwambie asinisogelee, mwambie mimi asinifuata, ananifuata kwa nini ananifuata? Sasa mama yake haoni kitu chochote. Anamuuliza binti, wewe unaona nini? Mbona mimi sioni kitu? Huyu hapa mama anakuja, ina maana umuoni huyu hapa. Mama haoni kitu chochote. Binti alivyoona kwa mama msaada utachelewa, ikabidi akimbie huku anapiga kelele. Sasa leo wako njiani wanaenda shule, wale wale wawili waliofanya tukio wako hapa mitaa ya sokoni, wanataka kununua nunua baadhi ya vitu. Mara binti akawatokea mbele, wakaanza kupata mawenge. Huyu mmoja akaanza kuvua nguo, anabaki wa mnyama, anakimbia tu, yuko wa mnyama, anachukua vitu vya watu anamwaga tu, anatupa vitu vya watu, anapiga mikelele, ni kama anapandwa na uchizi. Ni pindi anapokutana na yule mtu ambaye tayari wameshamdedisha, mambo yanabadilika kabisa, kila kitu kinakuwa hakiko sawa. Binti baada ya kuvua nguo akakimbia huko, aliumia mkono. Familia imemchukua hapa leo, ikawa inajaribu kumkanda huku inamuuliza binti, ni nini kinachokusumbua? Mbona unakuwa kama kuna kitu kipo ambacho kinaendelea sisi hatujajua? Nini kiko nyuma yako kinachokusumbua? Mara huyu hapa amesimama. Jamani, huyu hapa. Nani tena huyu hapa? Huyu hapa mnamuona, mwambie aondoke, mwambie aondoke. Sasa hao wanashangaa, ni kitu gani, mbona hatukuelewi? Ile watu kugeuka, hawaoni kitu chochote, wanaona binti anapiga kelele tu, anaanza kukimbia. Mama naye ameanguka hapa, hata kunyenyuka anashindwa, hakuna chochote anachokiona zaidi. Binti yake tu ndo anapiga kelele, anamwambia ona huyu hapa, huyu hapa, ona hiki hapa. Yeye haoni kitu chochote. Sasa huyu Chinasa ambaye ndo mzimu wa yule aliyezikwa unazidi kusumbua sana zaidi, unawasumbua sana wale ambao walihusika kwenye kifo chake. Huu mzimu wa Chinasa ukaja mpaka nyumbani kwa baba yake mkubwa, maana hapa ndipo alipokuwa akiishi kabla umauti kumkuta. Haishi na wazazi wake, ila anaishi na babake mkubwa. Babake mkubwa ameshamtafuta huyu mtoto karibia wiki sasa, haonekani na hajui ni wapi atampata. Ana mawazo sana. Binti anamwambia, baba mkubwa, unanisikia? Unaniona? Njoo nikuoneshe ni wapi nilipo, usihangaike kunitafuta. Baba mkubwa, hausikii sauti yangu? Haunioni mimi hapa nakwambia njoo nikuoneshe ni wapi nilipo ili uache kunitafuta. Lakini baba mkubwa hamsikii wala hamuoni kabisa. Mzee yuko kwenye dimbwi la mawazo, anachokitafuta kiko mbele yake, lakini hana uwezo tena wa kukiona hicho kitu anachokitafuta. Binti alivyoona baba mkubwa ameshindwa kumuona, ikabidi aje mpaka nyumbani kwa mama yake, huenda mama yake anaweza akamuona. Mama yupo hapa anakatakata kuni, mara mtoto wake kaja. Oh mama, hey, mama akashtuka, jamani Chinasa, hey, haujambo mwanangu? Ndio mama, mimi si jambo. Za siku nyingi, vipi babako mkubwa anaendeleaje? Baba mkubwa mzima sana. Vipi mambo ya shule? Mambo ya shule ni safi. Mama anavyoongea naye anaongea kana kwamba anaongea na binti yake, kumbe si binti yake, ni mzimu wa binti yake ndio umekuja hapa. Binti akamwambia mamake, na njaa sana, naomba ukaniletee chakula nile. Mama akaona, oh sawa, sio mbaya, kwa kuna chakula hapa ndani, ngoja nikuletee. Mama akaingia ndani kumletea binti yake chakula, anatoka nje na chakula, binti hayupo. Chinasa, Chinasa, wewe uko wapi wewe? China, China.
Kimya, hamuoni huyu mtoto. Sasa ameita China, mara anakuja babake mkubwa. Hey shemeji, vipi za hapa? Nzuri, nimesikia unaita China, kwani China yuko huku? Akasema alikuwepo hapa dakika sio nyingi na akawa anaomba chakula. Nimeenda ndani kumletea chakula na shangaa simuoni. Babake mkubwa akasema wewe, China saa kabisa alikuwepo hapa muda si mrefu na anaomba chakula. Mbona huyu mtoto mimi nimeshamtafuta sana? Huyu shemeji mtu anasema, shemeji unamaanisha nini? Ina maana huyu mtoto hayupo kwako? Hayupo, namtafuta hii ni wiki sasa. Nishaenda shule kila sehemu, yani nishangaika mpaka nimechoka, huyu mtoto namtafuta. Ina maana kumbe yuko huku, mimi namtafuta sijui ni wapi alipo. Mama anasema alikuwepo hapa muda si mrefu na ameniambia ana njaa, nimeenda kumletea chakula hiki nilichoshika mkononi. Mara baba anatoka shambani anakuta hii taharuki inaendelea. Baba mkubwa anasema mtoto hayupo nyumbani ni wiki nzima, hawa wanasema wamemuona muda si mrefu. Na huyu mtoto alikabidhiwa baba mkubwa kwa sababu yeye kidogo yuko mjini, huyu mtoto atapata elimu kule aliko, watoke huku mashambani maana huku kidogo shule zinakuwa mbali. Sasa wanashangaa yeye anamtafuta wiki nzima, hapa anaambiwa mtoto alikuwepo muda si mrefu. Ikabidi waachiane majukumu ya kumtafuta huyu mtoto, huenda kama amekimbilia huku kijijini basi apatikane ili ijulikane shida ni nini inayosababisha huyu mtoto anakimbia. Mama akiwa kwenye mitikasi yake leo anakutana na Chinasa. Chinasa ametapakaa damu kwenye shati lake la shule, ni kama vile amemwagika damu, alafu ameshika vitu ameganda tu. Anamwambia mama, angalia walichonifanya. Mama, angalia walichonifanya. Nilikuwa na ndoto kubwa sana, nije nisome niwe daktari bingwa, wazazi wangu mjivunie mimi. Wamekatisha ndoto yangu, wamekatisha uhai wangu, wamekatisha na maisha yangu mama. Angalia namna gani binadamu ni wabaya. Mama akasema, hebu ngoja, mwanangu haujafa. Yaani unamaanisha nini wewe, kwani umekufa? Chinasa, wewe si uko hapa? Ghafla Chinasa akayeyuka. Mama akajua hiki tayari kimeshamlamba mwanangu, kumbe niliyemuona jana si mwanangu, niliyeona jana ni mzimu wake. Akarudi kuja kumwambia mumewe, nimekutana na Chinasa lakini kumbe yule tunayemuona hapa sio Chinasa, ni mzimu wa Chinasa. Kaka yako bila shaka amemtoa mwanangu kafara ili amtumie kwenye utajiri wake. Hivi ndivyo ndugu tutakavyoishi kweli? Tumempa mtoto aishi naye atusaidie kama ndugu, bado amemtoa mtoto wetu kafara kwa ajili ya utajiri wake. Haya ni maisha gani binadamu tunaishi? Mara mtoto ametokea nyuma ya mama, wote wanamuona mtoto huyu hapa. Mtoto haongei kitu chochote. Mama anamwambia Chinasa, tunakutafuta sana mwanangu, umepatwa na nini? Chinasa anarudi nyuma, anawapungia mkono, bye bye, anaondoka, anapotea. Hey, mama akaona hapana, hii sio kweli, haiwezekani kaka yako amtoe mwanangu kafara hivi hivi, mtoto mwenyewe ni mmoja, twende huko huko. Mbio mbio familia ikabidi ije mpaka huku nyumbani kwa huyu kaka mtu. Wameleta kweli kifujofujo hapa na mlinzi. Kaka mtu anakuja, jamani, karibuni familia yangu. Vipi? Nini kinaendelea? Mmebahatika kumuona huyo mtoto huko au bado mambo ni mengi? Alirudi tena nyumbani? Au karibuni ndani basi hata tupate kinywaji tukae tuzungumze. Msuze hata mroho, maana najua hapa heka heka ni za kutosha. Kaka akasema hatutaingia ndani tukae. Unataka utupe kinywaji ili iweje? Baada ya yote hayo uliotufanyia, kakaangu wewe, tumbo moja tumezaliwa tuko wawili tu. Wewe wakunifanyia mimi hivi? Kaka anasema mimi nimefanya kitu gani mdogo wangu? Mimi nawakaribisha ndani tuzungumze. Mama anasema tuzungumze nini? Utupe kinywaji baada ya kumuua mtoto wetu, damu ya mtoto wetu si tuende kuinywa, si ndio unataka tufanye hivyo? Jamaa anaona hii ni story mpya. Ndiyo, tunajua kila kitu. Umemtoa mtoto wetu kafara. Hebu ingia ndani utupe mwili wake tu tukauzike, kuliko kumtoa kafara ukamweka ndani kama ndondocha, liwe linatapika hela tu, unaendelea kupata mihela. Kwa hiyo unataka liwe linaendelea kutapika hela, likifanya unapata hela, si ndio? Tupe maiti yetu ya mtoto wetu tuende tukaizike. Hii kwa baba mkubwa ilikuwa ni story mpya kabisa. Alijaribu kujitetea kila alivyojitetea, lakini ilionekana amemtoa yule mtoto kafara. Yeye ni tajiri, kuishi na yule mtoto kidogo tu, mtoto amekufa afu anajifanya anamtafuta, mtoto haonekani popote. Baba mkubwa akapelekwa mpaka kwa wakuu wa hiki kijiji, wana utaratibu wao wa kushtakiana kwa viongozi wao. Ilivyofika akashtakiwa kwa tuhuma za kumuua mtoto wa mdogo wake na kumtoa kafara kwa ajili ya kuendelea kudefense utajiri wake, maana wanaamini utajiri wake ni wa kishirikina.
Baba mkubwa alijitetea sana kwa hawa viongozi. Viongozi walijaribu kumuelewa, lakini shemeji yake pamoja na mdogo wake hawakutaka kumuelewa kabisa. Hasa shemeji yake ndo hakutaka kumsikiliza wala kumuelewa. Anaona kabisa umemuua mtoto wangu alafu unajaribu kutuzidi maneno. Hili halitawezekana. Mume anamtuliza mkewe, tulia, haitawezekana kwa sababu ni ndugu yako, si ndio? Kwa nini amuue mtoto wangu? Mtoto wangu mimi ndo akamtoe kafara, atupe mwili wa mtoto wetu tukamzike. Basi tutamzika tu alafu tutakaa kimya, atupe mwili wa mtoto wetu. Asijue tu kilichomkuta mtoto ni kitu ambacho hata hakihusiani na huyu ambaye anatupiwa leo msala. Mtoto bado anaendelea kupambana na wale waliomuua. Binti akiwa yuko nyumbani, hawa ndo wale waliomuua. Mara ule mzimu ukamuingia. Ulivyomuingia sasa si akili yake. Binti tayari hapa alipo ni yeye pamoja na mzimu ndani. Sasa mzimu ukisema kitu binti anatekeleza. Mzimu kamwambia nataka uue mtu hapa na mimi nione namna gani unaweza ukawaua. Binti ameingia mpaka jikoni, kachukua ule mchi wa kutwangia kwenye kinu, kamfuata dada yake anamwambia, wewe ukipigwa na hili moja unaweza ukatoboa? Nataka nikuue. Dada anasema we mbona sikuelewi, unataka uniue vipi? We dada alichukulia baridi, lilimkosa hilo, alililenga. Mara mama anakuja, haelewi huyu mtoto amepatwa na nini. Mtoto anamwangalia mama yake anamwambia, mama nataka nikuue, nataka nione damu, nataka nione damu hapa. Mama anasema hebu toka hapa uone damu nini, mtoto umechanganyikiwa nini? We kama chizi siku hizi sijui umepatwa na nini. Bana we, mama asijue kinachoenda kumkuta. Mtoto alimtwanga mama mchi wa kichwa. Mama alidondoka mpaka chini, dada akiwa anashuhudia. Baada ya hilo tukio, binti pepo akamtoka, pepo akaenda zake, binti akabaki sasa ni yeye anaanza kuangalia, nimempasua mama yangu ubongo. Ni msiba mkubwa, maana alivyombwaga mama ubongo ni kama alivyompiga siku ile akamuua yule binti. Kwa hiyo ni ngoma kama imeanza kulipwa. Wanalia sana. Kiukweli binti anasema mimi sijui nilifanyaje, sijui ilikuwaje mpaka nikampiga mama yangu nikamuua, sijui nini kiliniingia. Dada mtu anajaribu kumpoza tu na anamwambia usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Binti anajilaumu sana, analia sana kwa kile ambacho amekifanya. Wakiwa wapo kwenye msiba, wanafunzi wenzake, ila pia mkuu wa shule yao amekuja pia kwenye huu msiba kwa ajili ya kumpa pole, huyu ni mwanafunzi wake. Katikati ya msiba binti kaja. Alivyokuja watu wengine hawamuoni, yule yule ambaye anahusika ndo anayemuona. Mara kaanza wenge, akawa kama amepandwa na mashetani, anamlukia kila mtu, anataka amnyonye mtu amtoe damu hapa. Watu wote wakakaa pembeni kumwangalia huyu binti amepatwa na nini. Mara binti akakimbia akasepa. Haka kamzimu ni kanasumbua, yani muda huu kanaanza kuzingua kinoma noma, yani muda wote tu kanakuwa kanazingua. Kakarudi tena kwa mama yake, kakamwambia mama, nitafuteni mnizike nipumzike, maana ninahangaika sana. Mama anasema sasa nitakutafuta sehemu gani mwanangu? Binti anasisitiza atafutwe tu. Mama akaona sio kweli. Wakarudi tena kwa wale wazee wa kijiji kwenda kuambia hapana, mtoto wangu amenitokea tena ananiambia ni utafute mwili wake ni uzike. Kwa nini shemeji yangu asinipe huo mwili ni uzike? Mwanangu akalala akapumzika kwa amani, mwanangu anateseka muda wote anazunguka anahangaika. Nataka mwanangu apumzike kwa amani, naombeni mnipe maiti yake niizike ipumzike kwa amani. Bado baba mkubwa aliendelea kujitetea. Aliongea sana kiasi kwamba mpaka hawa wazee wakamuelewa sasa huyu mzee katika hii pointi aliyofika ni kweli hajafanya kitu chochote. Aliapa kwa kila kiapo, aliapa kwa kila kitabu cha dini kuhakikisha yeye hahusiki na kitu chochote. Hilo likawa limepita. Sasa kwenye hii familia ambayo huyu pepo anazingua big time, yani akiwa anakuja huku mara binti anampiga mtu anamuua, ikabidi wakamtafute mchungaji mmoja aje hapa, huenda akasaidia kujua ni nini kinachoendelea. Mchungaji alivyofika akasema huyu kuna roho inamuingia. Ile roho ikimuingia anakuwa anafanya vitu pasipo kujitambua. Mchungaji akaanza kunena kwa lugha hapa, maombi akaanza kutembea hapa, sika la baba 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 baba, ushindwe shetani kabisa, wewe roho unayemtumia huyu binti kwa ajili ya shughuli zako unazozitaka wewe. We muda si mrefu hiyo roho si ikatokea hapa. Ilivyofika hapa sasa, kila mtu ukiiona unaona he, yule anaiona, hawa wengine hawaoni. Mchungaji nguvu kisoda, ye mwenyewe haoni kama kuna pepo amekuja amepoa hapa mbele, mzimu unasikilizia tu. Mara huyo pepo akampanda huyo binti. Mchungaji akaanza kuchezea makofi. Ni alipigwa mpaka akakimbia, hata Biblia yenyewe alisahau, maana nguvu zake ni kisoda, alafu anakuja kupambana na vitu vizito. Sasa dada mtu amefikia wakati mpaka amechoka. Anamuuliza mdogo wake, kwa nini usiniambie ukweli? Kuna kitu umekifanya alafu unaficha, hutaki kusema. Ni bora uwe muwazi tujue namna gani tunaweza tukapambana kusaidia. Wewe kuna kitu ulifanya. Unahusika kwenye tukio gani ambalo ni bali linalokupelekea haya yote? Binti Anaendelea kukanusha, hajawahi kufanya kitu chochote, na kinachomtokea anaanza kukimbia, eti ni mzimu wa pacha yake ambaye alishafariki miaka kadhaa iliyopita huko nyuma ndio unaomsumbua. Sawa, endelea tu, situambie, lakini mimi najua kuna kitu natuficha na hicho ndo kinachoendelea kututesa na kitakutesa sana. Sasa binti anatafuta mwili wake uchukuliwe pale ulipo ili ukazikwe akapumzike, maana anateseka sana. Yaani mzimu wenyewe umeshachoka kuendelea kuteseka. Leo huyu dada anatembea tembea hapa, mara mzimu ukamtokea. Binti alivyouona anaogopa, ule mzimu ukamsogelea ukamwambia, sikia, mimi sina nia ya kukuua wala sina nia mbaya na wewe. Bila shaka unanifahamu, tunasoma darasa moja, na siku ambayo mimi ilikuwa mara ya mwisho kuonekana wewe uliniona. Nenda kamwambie mkuu wa shule ni nini nilichofanywa na wale mabinti ili mwili wangu upatikane nipumzike. Endapo kama hautafanya hivyo ujue ndio utaingia kwenye tatizo. Binti akasema sitaweza, unaniingiza kwenye matatizo na watu. Akamwambia sasa hivi ndio upo kwenye matatizo makubwa sana na mimi. Kwa hiyo utachagua unataka uingie matatizo na nani. Binti akaona kulikoni kuingia kwenye matatizo na kiumbe ambacho kinaweza kikapotea, kikayeyuka, umelala kikakutokea kitandani. Bora niingie matatizo na binadamu wenzangu ambao nikifunga mlango hawezi kuingia ndani. Akaenda kwa mkuu wa shule akaeleza, huyu binti China sana anayetafutwa hapa, huyu binti aliuawa na waliomuua wakatajwa ni wanafunzi wa hapa hapa. Mkuu wa shule akapigia simu polisi, polisi wakaja wakawadaka hao mabinti, weka chini ya ulinzi, silaha za kutosha zinapigwa juu. Mabinti wakaogopa maana wanaenda jela, ikabidi wafunguke waseme ukweli kilichotokea siku ile. Walikuwa wanafanya fanya upumbavu wao, huyu binti alivyowaona wakaogopa ataenda kuwasema, wakawa wamempiga wamemuua, wakamvuta mpaka kunako huu mjumba, wakamchimbia na wakamzika. Hicho ndo kilichotokea. Mama wa mtoto, hiyo stori ilimuuma sana. Kiukweli aliwatembezea kipigo hao watoto, lakini haitosaidia. Akaletwa mpaka huyu mtoto alipokuwa amezikwa, wakaja kuona huo mwili baada ya kuufukua ni mwili wa Chinasa mtoto wake. Mama alikuwa ameshamtuhumu shemeji yake, ameshatafuta ubaya ubwela akiamini shemeji yake amemtoa kafara, kumbe ni watu wengine kabisa hata asiowajua ndo waliokuwa wanahusika kwenye hili tukio la mtoto wake. Sasa mama limemshuka. Baada ya kupata mwili wa mtoto wake akaenda kuuzika, hatimaye ikabidi tena warudi kwa wale wazee wa kijiji waje kuomba msamaha, maana walimpa tuhuma huyu baba, yeye ndo aliyemuua yule mtoto kwa ajili ya kafara, kwa ajili ya utajiri wake, na kumbe sivyo ilivyo. Na mzee wa watu alijitetea, lakini bado alionekana ni anakataa tu juu ya tukio alilolifanya. Huu ukawa mwisho wa mzigo wetu. Mzee alilazimika tu kuwasamehe kwa sababu ni ndugu, lakini mzee akajifunza, ndugu ni bora umsaidie akiwa mbali, ukimsogeza karibu ujue unasogeza matatizo na ndugu zako. Mimi sijui kama kuna chochote cha kujifunza, lakini kama kipo ni vyema tu ukajifunza, kitakusaidia mbele ya safari. Mimi naitwa John, hii hapa inaitwa Movie Bank 1. Endelea kubaki na mimi, nimekuwekea kwenye description hapo linki ambayo itakupeleka Movie Tamu. Kule nako kuna vitu ni hatari. Yaani kule kuna kazi hiyo nimeiupload sasa hivi mpaka naogopa kwa namna ilivyokuwa tamu. Bye bye.